Karibishe kwa mara nyingine tena tuweze kutazama kile ambacho tupo nacho hapa ndani kupitia namba 10 ya TVE. Ndiyo kwanza tunaianza safari hivi sasa, masaa matatu ambayo tunakualika hapa ndani mpaka 9 kamili za alasiri. Mimi naitwa Esther Maongezi, karibu sana hivi sasa ikiwa nimeungana naye Ibrahim Masud Maestro pamoja naye Mpwa Tigana Lukinja. Bila shaka tuko sawa sawa eh? Tunasema Tanzania oye! Taifa Stars oye!
Oye. Hoye.
Nilikuwa nasubiri Ibrahimu atasema kitu gani hapa eh?
No, sio oye, ni hoye. Inatakiwa iwe hivyo, au sio?
Inabidi ni masuala haya ya wanasiasa ndo wanaelewa vizuri. Kwa hiyo ni oe au ni hoe?
Eh. Sasa wewe unataka kumuulizia mkaraboko tena. Ni hoye.
Hoe. Basi sawa, tuko vizuri.
Yeah.
Tumeamka sawa sawa eh?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mwema, tupo tunashukuru.
Yeah.
Mimi nimefurahi, nimeacha nyinyi nimekuteni hapo, wewe na mwenzako Bi Fatma.
Ndio.
Tofauti na mlivyokuja kutoka majumbani, lakini sasa hivi mlivyofika hapa, yani sasa hivi mmebadilika kabisa yani. Na hongera sana S Beauty.
Kabisa.
Kazi nzuri anafanya S Beauty kwa kweli, kuwafanya kuonekana vizuri katika muonekano kama huu.
Tunashukuru sana na kazi nzuri ya S Beauty Point ndio ambayo inatung'arisha hapa, kama ambavyo amezungumza Ibrahim Masud Maestro. Kiukweli ama hakika, pale ambapo hata yeye anatoka nyumbani na akikaa hapa kwenye set bila kufika kwenye mikono ya S Beauty Point huenda tukazima pia television zetu. Kwa hiyo pongezi kubwa sana aziende kwake Tigana.
Naam.
Bila shaka leo ni siku ambayo kila Mtanzania amelala akiwa anatabasamu, amelala akiwa anawaza kile ambacho vijana wetu ama mashujaa wetu wamekifanya kwenye mchezo dhidi ya Guinea. Bila shaka kipo ambacho Tigana hapo jana mara baada ya kuzishuhudia dakika 90 za mchezo, kwa jicho lako la kitaalam, unaamini ya kwamba mwalimu Hemed Morocco alifanya homework yake vizuri sana kwa vijana wetu wa Tanzania?
Yes, jana nianze kwa kuwapongeza benchi la ufundi na wote waliopo kwenye msafara ulioleta alama tatu muhimu za ugenini.
Okay.
Kiungo mkongwe anafahamu kuhusiana na ugumu kwa Afrika kushinda ugenini.
Akiwepo Wilson Huruma.
Yes, nayo kongole zake zitamfikia.
Yeah.
Ndio.
Kushinda ugenini kwa timu za Kiafrika yani ni ngumu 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 sana. Kwa hiyo niwapongeze wale wote waliopambana na kuleta ushindi huo. Lakini tukienda kwa nafasi ya kipekee kwenye benchi la ufundi ambao limeshehena watu tofauti tofauti. Namuona Juma Mgunda, Ahmed Morocco, namuona kakaangu Julio Kiweru, lakini yupo rafiki yangu Amri Kiemba na wengine wengi ambao maybe hawajaonekana labda kwenye picture hizi, lakini wapo katika kuwezesha timu, kila mmoja akiwa na kazi yake.
Yeah. Yes.
Mtaalamu wa ujenzi wa kisaikolojia kwa wachezaji kutokana na attribute zake za ufundishaji, mtaalamu wa mambo ya ufundi, umenielewa? Ndio maana kitu hichi kimeenda kufanyika kwa ufasaha.
Okay, sawa sawa.
Moja ya kitu ambacho nilifurahi jana ni squad selection,
Ndio, ndio. Okay.
performance ya wachezaji na kuwa dynamic katika mbinu, kubadili mbinu kutoka mbinu moja mpaka mbinu nyingine. Kwa mfano, eneo ambao Faisal alifichwa katika mstari wa pili kama kiungo akicheza na wenzake watatu, nilisema mapema kwamba huyu atakuwa na jukumu la kupiga mashuti, na kwa sababu ana target yumkini akafunga yeye mwenyewe au la hasha akapiga shuti ambayo rebound yake ikazaa goli, kwa sababu ni mpigaji mzuri, kafichwa nyuma kwa maana ya kutengewa mipira. Vitu vile vyote vilikwenda kutokea kwenye mchezo. Nzuri kuliko yote ni pale ambapo tunaongoza 2-1, mwalimu anaingiza kina Msindo, anaingiza Imidi, tunabadili mbinu, anatoka kwenye ule mstari wa nyuma anakwenda kusimama kama lonely striker, alafu timu inamzunguka, tunasema one behind nine. Haya ni mabadiliko ya kiufundi sana na ndio sababu ya msingi ya kupata matokeo.
Ibrahim, mara baada ya Taifa Stars kuweza kuongozwa na dakika 4 mbele yake tunakwenda kusawazisha kupitia kwa Faisal Salum Abdalla Feitoto. Unaamini nini ambacho wachezaji wa Stars mara baada ya kutanguliwa kwa lile goli moja mindset zao zilikuwa?
Nadhani kwanza kiufundi, asema kitaaluma, 15 minutes huwa ni za kwanza, huwa zinatengeneza mazingira ya magoli.
Yes.
Ina maana mmoja lazima atakuwa tu yuko weak.
Yeah.
Unless kama watu wote wako very committed na wanajua kabisa concentration matters most, wanatakiwa wawepo katika ile misingi ya kujua kwamba hizi dakika 15 huwa ni za muhimu. Inawezekana mtu akawa hajajiandaa. 15 minutes za kwanza, katikati kunakuwa kuna kama break fulani ya 15 minutes ya mwisho. Then kuna 15 minutes za kuanza kipindi cha pili.
Yes.
Hapa ndio katikati magoli yalipatikana hapa. Hicho ninachokwambia, hii lapse of concentration inaingia hapo sasa. Guinea walitusaka sana nadhani kwenye kufunga goli lao.
Yeah.
Sana.
Walitusaka kuanzia kipindi cha kwanza kinaanza, zile dakika 15 za kwanza walihakikisha wanaingia wanapata goli.
Yes.
Walifanya mabadiliko na walioingia kukaa kuna yani pesi ikaongezeka, mbio zikawa nyingi sana, hasa kwa kijana wetu upande wa kulia Mwaikenda alikuwa na wakati mgumu sana, ilibidi Baka aanze kuwa anafanya cut kwenda upande wa kulia kwa ajili ya kuweza kumsaidia.
Yeah, kumsaidia sahihi.
Kwa hiyo ilikuwa ni tough sana kwa upande wake, lakini ile pressure kwa wachezaji wa kulipwa wa daraja la juu kama wale wengine ilitengeneza mazingira ya kufunga bao kupitia bao, lakini nikwambie hiyo lapse of concentration inapotokea ndio pale baada ya kufunga bao, nadhani kuwa kuna dakika 4 tu pale.
Yes, mpishana about dakika 4.
Yeah, dakika 4 peke yake.
Njia nyingine ya kufunga au kufungwa ni baada ya wewe kufunga.
Yes.
Either kuna mawili, utafunga la pili kwa sababu watu wanaweza kuwa wamechanganyikiwa, either wewe utarelax na watu watakuja tena kwako, watakucapitalize, watakuja kufunga. Hicho ndicho walichokifanya Taifa Stars, kwa sababu kwanza sasa waliona hapana, twende mbele, na wale walipoona kwa dakika zile 5 6 5 6 wanaona kama sisi tumesha nani contain hawa, wakaanza sasa kurelax. Baada ya kufunga goli wakajua watafunga goli lingine.
Yes.
Kumbe wakati huo wanapofanya hivyo hawa Stars wanajipanga nani yao na wakatoka moja kwa moja.
Wanajipanga pia. Yeah.
Nadhani hakukuwa na pasi nyingi mpaka tunapofika katika ile goli la kusawazisha.
Yeah.
Sahihi.
Na ile shot unajua kiukweli tu sucker punch ambayo hakuna mtu alitarajia. Kwanza ukiangalia ile bullet ambayo amepiga Faisal, hakuvuta distance kubwa kwenye mguu kwenye goli la kwanza.
What a goal. Yes.
Angalia distance ya kwenda kupiga ule mpira kwenye mguu wake na mpira haikuwa ni ndefu.
Yes. Na mpira.
Kwa hiyo unaweza kuona hakuna mtu alitarajia. Angalia ni sehemu fupi sana alitumia. Kwa hiyo hata goalkeeper hakuwa anajua chochote. Sometimes magoli ya namna hiyo unatakiwa kushangaza kwenye mazingira ya namna hiyo.
Kama haya, yes.
Na uzuri ni kwamba haya ni miongoni mwa mabao haya matatu ambayo yamefungwa na timu kutoka East Africa katika mechi hizi za wiki za jana.
Mhm.
Yaani kutoka hiyo qualification, Uganda amefunga magoli mawili ya namna ile, Kenya amefunga goli kama vile shot ya namna ile, na Tanzania imefunga goli namna ile.
Yes.
Kwa hiyo unajiuliza what is the secret behind ya mabao haya matatu manne yaliyofungwa?
Mhm.
Unataka kusemeje?
Yes, tena mabao anataka
Ya babu, ya kwa babu.
I don't know.
yani
Yani sijui.
unataka kusema itakuwa ndio pekee wetu East Africa kwa aina hii ya mabao?
Yeah. Yeah, imeleta mshangao watu wote.
Ehe.
Unajua ujaona kuna video na trend kuhusiana na watu magoli yote matatu, goli la Tanzania, goli la Kenya, goli la Uganda.
Yeah. Yes. Kenya, Uganda. Yes.
Na Uganda ile magoli yote mawili, sio?
Yes.
Kenya lile goli moja, Tanzania goli moja. Hii sisi sisi ndugu bwana.
Yeah, ndio.
Na bahati nzuri sisi tunaandaa AFCON unajua kwa pamoja.
Tunaandaa AFCON 2027.
Watu wameshtuka sana sasa tunaandaa AFCON kwa pamoja, hapo angalia kinachotokea. This time around, yes, kuna possibility ya timu zote za CECAFA zikafanya vizuri sana katika qualifications.
Kazi itakuwepo, ehe. Yeah. Pengine Mpwa Guinea waliingia uwanjani wakiwa wametubeza zaidi, ndio maana tukapata ushindi huu.
Yes, yani kuna fakta nyingi zimetupa sisi ushindi. Ubora wetu, concentration mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu lack of concentration ni kupoteza umanani ndani ya mchezo. Ukishapoteza umanani, utimizaji wa wajibu unakuwa uko chini. Ile inatokana na glucose mwilini kushuka, kwa maana sukari ndani ya mwili kushuka, baada ya kufanya action nyingi za mchezo wa mpira wa miguu. Na ndipo tunaposema tunahitimisha kwa kusema stamina ya timu. Hebu muangalie jezi namba 13. Kwanza hapa kuna katika goli la Faisal utaona udhaifu wa goalkeeper mkubwa kama huyu kwenye majukumu kama yale. Amepigiwa kwenye engo ngumu ambao mkono wake wa kulia, sijui kama una noti, mkono wake wa kulia ndio ulitakiwa kucheza ile save, lakini anajaribu kupeleka wa kushoto.
Yeye alitaka kupanchi na wa kushoto, yes.
Kutoa bodi huku kuleta hapa na kasi ya mpira, maanake hii ni improvisation, shuti au upigaji ambao hauandaliwi. Mkongwe akaelezea vizuri umbali. Mtu alikuwa anajua labda baada ya kushare ule mpira kati ya bwana mdogo Waziri na Fei, wengi walijua labda Fei anataka kukokota tena, akafanya action, lakini golikipa kwenye ule ushapu alipaswa kutumia mkono wa kulia.
Na
Ama ilipigwa ikiwa hajajiandaa, eh?
even distance kutoka leo eneo alokuwepo, uangalie Faisal alokuwepo ni nje ya 18 mita kadhaa kutoka 18 kuja nyuma.
Yes. Yeah. Yeah.
Mwangalie goalkeeper, angalia hesabu distance aliyotoka.
Hakuwa na sababu ya kuwa pale.
Yes.
Hakuwa na sababu ya kuwa pale.
Yeah.
Lakini anavyojaribu kutaka kutoa mkono wa kushoto ukacheze mpira ambao umekuja upande wa kulia. Safi sana bwana Kashasha. Anafanya makosa, anafanya kosa la msimu pale. Lakini behind unaona kuna goli la pili, na hata kwenye goli hili pia unaona kuna kuchoka kwa huyu beki wa kati jezi namba 13 mrefu kuliko wote katika mechi.
Alo mrefu kuliko, yes.
Huyu hapo unaona anarudi kivivu pale kwamba amekata tamaa, anakwenda kukozi goli la pili pia. Huyu total alikuwa amechoka. Na mimi muda mchache kabla ya kufanya uzembe wa mwisho, manake kwenye goli la pili tutaliona, alitaka kupiga crutch kwa maana kuzuia mpira ambao umepigwa.
Kuzuia.
Yes.
Kwenye kanuni zetu za football, 10 command of football inasema don't allow a ball to bounce nearby.
To bounce here by, yeah.
Yes, usiruhusu mpira udunde karibu yako.
Yeah.
Ule mpira ulivyodunda kwenye bao la pili, nyuma yake alifanya action ambayo total kocha angekuwa na mtu mbadala angemtoa
Angalia ule mpira jinsi ambavyo ulifika hapo.
hapo. Yes, ameruhusu
Yeah.
Unaona?
ubounce. Sasa mkongwe, nyuma ya hii tukio dakika hata moja ikupita katika hali ya kawaida. Tena kwa sababu ni TV tunaweza tukaonesha.
Okay.
Yes, mtu unapokuwa umesimama hivi, goli horizontally, goli hili na goli la mpinzani lile, ukiona beki kipa wake yuko hapa, mpira unapigwa kule, anataka kurudisha hivi, huyo kachoka.
Wewe ukachoka.
Ndio maana hata ule wa pili alivyokwenda kutaka kubana chini pale off timing, ukapanda juu ukaenda kozi
Yeah. Ikawa too late.
Ukapanda juu.
goli.
Yeah.
Sasa kwenye jibu la msingi, timu yetu ilikuwa imeandaliwa vizuri kuanzia stamina ya kumudu dakika 90. Ndio maana tumefungwa, bado tuna spidi, tuna mbinu ya pili kwa maana ya kuingiza wachezaji ambao wamereserve energy nje. Ndio maana hawa pamoja na ukubwa wao sisi tumepata matokeo. Ina maana game plan ya mwalimu ilikuwa iko vizuri, utekelezaji wa wachezaji kutoka kwenye andiko la mwalimu. Yupo mtaalamu mmoja wa football ameandika kitabu chake, anakuambia football, soccer from paper to pitch. Maongezi mengi ya kinadharia hayana shaka, kwenye uhalisia umeshaandika pepa yako unavyohamishia uwanjani. Benchi la ufundi lilifanikiwa sana kwenye eneo hilo.
Na sorry.
Ibrahim, mimi okay, sa wakati unajazia pia utaniongezea katika hili ambacho nimekiona pia kikubwa kwa upande wa wachezaji wa Stars ni motivation. Yani walikuwa na hamasa kubwa sana hata mara baada ya kufunga lile goli la pili, lakini uliona licha kwamba tulishambuliwa sana, lakini still walijaribu pia kwenda. Utaona kuna ile nafasi ambayo Mudathir ya haya basi.
Nadhani ndio nilichokuwa nataka kuongezea pale.
Okay, sawa.
Of course umeni preempt.
Ehe.
Alikuwa anazungumzia mwalimu kuhusiana na pia yeye mwalimu alizungumzia kuhusiana na energy ya wachezaji iliyokuwa kubwa sana.
Yes.
Hii inachangiwa na nini? Inachangiwa na age.
Yes.
Age. Leo tunalalamika, unasema why where is Msuva, where is Samatta, where is nini? Unaelewa eh?
Ehe.
Lakini ujaribu kuangalia kitu kimoja kwamba age ya hawa vijana ndio umeweza kuona wanakimbia muda mwingi sana kwa sababu umri wao unaruhusu na wana uwezo wa kukimbia muda mwingi katika sehemu kubwa ya mchezo.
Unaruhusu.
Yeah.
Lakini ukiangalia tena kitu kingine kwenye ufundi wa kimpira, ukiwa kwenye labda una idadi sawa ndani ya eneo la box, sio mwenye nafasi ya kufanya vizuri ni wale ambao ni forward line ambayo ina mpira.
Ina mpira, yes.
Akirudisha, ukiangalia goli la pili, nihesabie idadi ya wachezaji ilikuwa ni sawa kwa sawa.
Yeah.
Haya, tunaanza kuhesabu baada hii hapa, angalia kidogo, akisimamisha kidogo, ni watu wa defenders wanne hao, na sisi
Yes.
Yes, wanne walikuwepo.
tuna watu wanne ndani ya box, sio?
One ndani ya box.
Umeelewa? Wakati watu wengine wanalalamika kwamba unajua timu yetu inacheza na watu wachache mbele, hapana. Hebu angalia kwenye mazingira goli linavyofungwa.
Yeah.
Ukiangalia pale goli ambalo limefungwa, hesabu jezi nyekundu ni ngapi, kabla kama atasimamisha pale,
Nne, yes.
Wanne, wapo wanne.
angalia watu wanne, defenders wanne against wachezaji wetu wa mbele wanne.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye mazingira ya kawaida timu yetu ina maana inafika,
Inafika.
Okay.
umeelewa?
Yes.
Wanafika, na ukifika kwenye mazingira namna hiyo ukiwa na mpira unayo nafasi ya kufunga kwa sababu wewe ndio una mpira, na kati ya wewe na defenders ni nani ambaye anapaswa kuwa na wasiwasi pale?
Una mpira ya.
Ni defender.
Ni defender sahihi sana.
So kwa mujibu wa swali lako, anasema watu wanalalamika kuhusiana na energy. No, energy ni kwa sababu ya age. Age ya vijana iko sawasawa, unaona katika umri sahihi wa kukimbia na wachezaji. Nadhani ndio muda wa sahihi sasa hivi wa Tanzania kuweza kuwapa imani hawa vijana. Tumekuwa tukikaa Mwalimu Medi na nani na wenzake anasema tumekuwa tukiunda timu ya vijana ambao wana umri kidogo sasa ambao ni wa mdogo ambao una sasa wa kucheza, tuwape nafasi wacheze, au kina Pascal Msindo, kina Mwaikenda, bado kina Faisal, bado umri wao ni mdogo, yani unatupa promise, umeona eh?
Wa wastani. Yeah. Unatu promise kwa ajili ya mechi zinazofuata. Yes.
Sasa unaangalia, ukijaribu kujiuliza swali, nenda mbele rudi nyuma, angalia kati ya central defender ambao Mwalimu Tiga alikuwa anamzungumza jezi namba 13, alafu angalia age yake. Kama sio age, ina maana alifanya makosa ya kizembe kupita kiasi.
Mazuri.
Angalia hicho kifanya yule defender. Umeona eh? Kwa hiyo kumbe pamoja na yote bado kuna watu wanacheza kwenye soka la ukiuledi, lakini kuna watu wako na hunger and desire ya kucheza football katika maisha mengine, katika football la kulipwa.
Kuna kitu ambacho Tigana nimevutiwa nacho sana katika hii mipango ambayo tunaizungumza hapa, tukiwatazama zaidi hawa wachezaji wadogo. Kuna kitu ambacho Hemed Morocco ni kama anakitengeneza hivi katika timu. Nimeshuhudia mabadiliko ya baadhi ya position za wachezaji, tukimzungumzia mtu kama Novatus Dismas, mwalimu Hemed Morocco amembadilishia majukumu katika timu ya taifa, lakini tumzungumzie mtu kama Pascal Msindo ambaye tumemzoea akicheza kama beki wa kushoto, huku mwalimu anamsogeza mbele akitumika pia kama winga, yani akicheza mbele ya Mohamed Hussein Zimbwe JR pale juu yake kidogo.
Yes.
Hebu tutazame kwa kiasi gani ambazo mwalimu haya matumizi ambayo anayafanya yamekuwa na faida chanya kwake, lakini kwa kiasi gani pia yanaweza yakatuahidi kile ambacho tunakiota kwa upande wa timu yetu ya taifa.
Yes, wakati nikijibu hilo nianzie kwenye eneo la utofauti wa mwalimu mgeni na mwalimu mzawa.
Sawa.
Kwa sababu naenda connect kwenye jibu langu. Mwalimu mzawa kama alivyo Ahmed Morocco plus kaka yangu Mgunda na wenginewe walio kwenye bench, ni kuwafahamu tabia za wachezaji. Katika kocha mgeni ukimwambia leo tunamtumia, sio tunamjaribu, tunamtumia fulani kwenye position hii, hata ukatalia. Walimu wote waliofanya kazi sasa hivi na Novatus wanamtumia kama mlinzi, kama sio center back au kushoto, lakini pale juu kwenye idara yake ya midfield ambayo ndio imemfanya ashine kwenye football ya dunia, hawataki kumtumia.
Yeah, kama center back mara nyingi, yes. Sahihi.
Sasa mwalimu mzawa kwa sababu anamjua. Kwa mfano kuna siku kwa mfano chimbuko la bwana mdogo huyu, kuna mwalimu mmoja anaitwa Ahmed Simba, alikuwa Alliance, alicheza Pambo Ahmed Simba, mtu kutoka Mtwara. Alimscout huyu kwenye mashindano Manyara, miaka 8 iliyopita kama si 9, kulikuwa kuna mashindano ya ligi za mikoa.
Mikoa.
Sisi Iringa by the time ilipeleka timu inaitwa Mtivila, ndio chimbuko la yule bwana mdogo wa Mapinduzi Balama.
Okay.
Alafu Alliance alikuja kupandia kwenye kile kituo, licha ya kuwa amepanda yeye, alianza kupick players ambao wameshine kwenye kile kituo. Ndio asili ya bwana mdogo. Huyu bwana mdogo kuna sifa nyingine wa Tanzania wajui, ni complete ya goalkeeper ambaye anaweza kucheza kwenye level ya ushindani. Sasa mwalimu mgeni akija kama Amrouche hawezi kujua details kama hizo.
Yeah.
Tunajua sisi tuliowafahamu toka karne huko, lakini hata mimi Tigana kama najua ni vigumu kwenda kwa Amrouche nikamweleza huyu mchezaji unaompoint uliompoint wewe ana switch kwenye position hii,
Anajua kwenye position hizi.
Yeah.
lakini anapokuwa mwalimu mzawa unaweza kupeleka mawazo yako. Kwa hiyo mwalimu alipoenda kumtumia kwenye idara ya midfield ilikuwa ni kila kitu jana, kwa maana ya ufanisi.
Yes.
Jana kwa mara ya kwanza kwenye national team naona timu inacheza kwenye 4-3-3. 4-3-3 maana yake kati pale kuna Mudathiri, kuna Fei, kuna Miroshi.
Miroshi.
Timu ilikuwa balanced sana kwa hawa watatu.
Sawa. Yes.
Umeona? Juu kukawa kuna Mzize, kuna Balua pamoja na Waziri katika mstari wa mwisho.
Kuna ya Balua pamoja na Waziri, yes.
Angalia responsibility ya kila mmoja, angalia coordinate kutoka position moja kwenda position nyingine. Ndipo timu yetu ilipokuwa strong. Hawa watatu walisaidia kwenye ushambuliaji, walikuwepo sana kwenye ulinzi.
Yeah.
Lakini maana yake sasa tukiwa tunajibia kwa nini mnaweza kumswitch kwenye position, kila position ina attribute. Attribute ni sifa za kucheza kwenye ile position. Mwingine anaweza akawa nazo sifa 7 kati ya 10 kwenye hiyo position, mwingine anaweza akawa nazo 4, ya 5 ikawa ni bidii. Mwalimu akampanga tu kwa sababu huyu ana bidii, asiangalie zile factor nyingine. Lakini kwa kujibu swali na hiyo naenda kuconnect kwenye nafasi ya walimu wa zamu, naweza kushauriana nyinyi wenyewe kwamba bwana huyu kuna walimu walimfundisha huku chini wanashauri hivi, hebu na sisi tujaribu tumuone hapa. Tumuone hapa. Lakini
Siku moja mzee wangu mlezi wangu anaitwa Mzee Heri Mwinyi, marehemu, Mungu amrehemu kwa alipo, ni miongoni mwa watu ambao mimi wamenifundisha mpira.
Mzee Heri, yes. Gwiji yule soka na
Okay.
Nikicheza KMKM pale nilikuwa nakaa nyumbani kwake. Hakutaka nikae sehemu nyingine kwa sababu nilikuwa mdogo.
Okay.
Kwa hiyo akawa ananiepusha na makundi fulani. Unajua Zanzibar wakati ule kuna makundi fulani ya watu wanavuta madawa na ni mikasa mingi of course.
Umekaa Zanzibar eh?
Sasa yeye pamoja na kufundisha KMKM, na alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wakubwa, makamanda wakubwa KMKM, alikuwa anafundisha kocha timu ya taifa ya Tanzania, TAIFA Stars.
Yeah.
Sasa akawa ananiuliza habari za mjomba wangu Muhsin na Juma Amir.
Mafuta Juma.
Ananiambia naenda kupanga timu tu, ilikuwa Tanzania ilikuwa inacheza na Algeria. Akasema nitakwenda kupanga timu, lakini hivi Juma amewahi kucheza katika midfield?
Okay.
Nikamwambia amewahi kucheza katika midfield akicheza Copa United miaka ya nyuma, na alikuwa anacheza vizuri sana, akicheza namba 8, alikuwa anacheza vizuri sana.
Mm.
Kwa hiyo hii ni moja kati ya position zake. Akasema, ah, umenipa kitu. Sasa fikiria yeye anafundisha mimi kwenye kikosi cha timu ya nani, kwenye club ya KMKM, anafundisha national team, lakini anamfundisha Juma
Mm.
Anapata mawazo,
Amiri kwenye team, anatafuta vile vitu baadhi ya mawazo.
Yeah, ambavyo vitamzidishia
yes, kwa mtu anayefahamu.
Kwa hiyo mechi ya Algeria na Tanzania kweli akampanga Juma namba
maarifa. Yes. Mm. Namba 8.
Okay.
8, tukashinda goli 2-1 uwanja wa Taifa pale.
Wow,
Cheza
Yes, ya kina Saidi
yes.
timu ilicheza vizuri
Kasi
Mm, mm, mm.
sana, cheza alifunga nadhani Juma Bakari Kidishi na sikumbuki, sio sidhani kama ni Kizota,
nakumbuka ya Kidishi. Nafikiri na Kizota au na Madaraka.
Madaraka Suleiman nadhani nakumbuka.
Okay.
Kwa hiyo
Nilifikiri kaka Innocent
wakati mwingine anachokisema walimu wazawa wanawafahamu hawa wachezaji, yani ni rahisi kuuliza mwalimu Tigana, hivi huyu mtoto kwenye makuzi yake amewahi kucheza katika position hizi, ana strength zake ziko sehemu gani?
Mm. Yeah. Mm. Mbali na hili. Yes.
Wakati mwingine unasema iko sehemu fulani, sehemu fulani.
Yeah.
Masio Masimo pia mimi aliwahi kuniuliza kuhusiana na Erasto Nyoni, kwa sababu Erasto mimi nimfundisha kwenye timu ya vijana ya Rolling Stone Arusha.
Arusha. Rolling Stone.
Mm.
Kwa hiyo akaniuliza kuhusiana na position, the way alikuwa anacheza. Masimo akaanza kumtumia kama fullback wa kulia, lakini mimi nilimwambia kwamba huyu ni versatile player, can play kwa sababu yuko na akili mingi. Maximo akawa anamtumia kwenye upande wa fullback wa kulia. So ina depend na mwalimu anawajua vipi, na ndio maana mimi wanasema hata makocha wanaokuja kufundisha football katika zoni yetu wanapaswa kwanza kujua wachezaji waliopo katika zoni yetu.
Mm. Okay. Mm.
Ukileta kocha anayetoka Ulaya ya Magharibi ndio unaharibu kabisa, kwa sababu hawa hawajui, wana base katika professionalism yao, na hata ukimwambia tukipiga kelele sikiaga, waacheni makocha wasajili, atasajili saa ngapi wakati hajui wachezaji kutoka Afrika?
Mm. Mm.
Hawajui, sawa.
Umeona eh?
So kwa mantiki hii Hemedi Morocco anatosha sana Ibrahim Masud.
Upo sahihi.
Watu watapiga sana kelele.
Yeah.
Kila mmoja unajua, spectators, fans, kazi yao ni moja tu, wanajua mpira kama vile wanavyoweza. Ukiona mtu, ushaona watu wanacheza draft afu watu waliko nje
Mm. Tunavyoshadadia.
eh? Nyie mloko nje mnaona kwa nini ile kesha sipige pale, umeelewa eh?
Eh. Mm. Eh. Mm.
Ndio tunavyoona, lakini mwalimu anatakiwa kupewa muda.
Yeah.
I believe in mwalimu, mbinu za mwalimu Morocco. Nimeshawahi kukaa naye sana. Ukisikia anamzungumza mpira hivi unaweza kuona kama maskhara hivi, sio?
Mm.
Lakini is very good coach. Ukitaka kujua mwalimu Morocco amekaa na timu baada ya kutoka Amrouche katika AFCON hakufungwa, umeelewa?
Yeah.
Na timu ilicheza vizuri sana katika mechi ambazo niona pale Ivory Coast, ilicheza vizuri sana.
Mm.
Mwalimu huyu bado anayo nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Sisi tuna timu ya vijana wengi ambao bado ni wadogo.
Mm.
Hebu tuache tu inject vitu vyake mpaka ule muda utakaofika.
Vyake, yes.
Let's take time.
Yes.
Hebu tuache tu tupate muda.
Mm.
Umeona bana, tusitake kutambaa wakati hatujaweza kukaa kwanza chini.
Sawa. Kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan ameipongeza pia timu ya taifa ya Tanzania akiandika hapa, hongera kwa vijana wetu wa Taifa Stars kwa ushindi dhidi ya Guinea katika hatua ya makundi ya kuwania kufuzu fainali hizi za kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2025. Anasema tutawaunga mkono na kuendelea kuwatakia kila la heri katika hatua hii muhimu. Hapa sasa Tigana, aturudi kuona kwa kiasi gani ambavyo Tanzania tumefufua matumaini ya kuziona AFCON za mwakani huko Morocco.
Sasa yani katika hali iliyopo, pointi 4 michezo miwili, umeshinda kwa taifa kubwa gumu ya Guinea away. Ni motivation tosha kabisa. Yani tunatakiwa tupambane maeneo, yani tupambane ili tuweze kufuzu, lakini tuna kila dalili ya kufuzu kupitia performance tuliyoionyesha away.
Wow, okay.
Yes, hii away zile pointi 3 ukiwa na discipline, ukiwa na discipline ya kushinda nyumbani tu katika michezo miwili ambayo imebaki ya nyumbani, kama Ethiopia ataendelea kubakia kuchezea hapa nyumbani, maana yake itakuwa ni kitu kimoja. Ushindi wa ugenini ni sawa na sare 3 ambazo umezipata ugenini. Maana yake sisi kwa sababu tumesha misbehave kwenye mchezo wa kwanza, tumeenda sare au suluhu, tunaweza tukapata pointi 7 nyumbani kama tutashinda michezo miwili plus 7 na hizi 3 za ugenini ni 10.
Yeah. Ndio.
10, na katika experience ya michuano hii kuanzia pointi 8 zinakufanya ufuzu.
Una qualify, yes.
Tumefuzu 2019 kule Egypt, tunapata pointi 8. Lesotho anamaliza na Cape Verde kama mnakumbuka mechi moja, tunatakiwa tuangalie goal difference na nini, sisi tunapata ushindi hapa, tunakuwa tumefuzu.
Yeah, na Uganda.
Yes, na Uganda. Pointi kwenye kundi ziko jumla pointi 18, yani michezo 6 mara 3, lakini pointi 8 zinakufanya uvuke. Kwa hiyo sisi tunatafuta pointi juu ya 8, lakini mazingira yetu ya kuvuka au kufuzu ni makubwa sana kupitia matokeo ya jana.
Ndio. Na Ibrahim, tukimtazama mgumu hapa aliyebakia ambaye hatujagusana naye, yani hatujacheza naye, yani ni DR Congo. Ehe.
Hapana, swala sio ugumu. Sisi tumecheza na Kongo kwenye Kongo anatafuta nafasi ya kufuzu kwenye group, kuvuka kwenye grupu.
Yes.
Yes.
Remember, tunacheza na Kongo ambayo inataka kuvuka kwenye grupu kuelekea kwenye quarter finals za AFCON iliyopita.
AFCON hii.
Ndio.
Tumekwenda draw pale, unajua.
Yaani sio kwenye qualification, ni kwenye tournament
Sio qualification.
Yeah, kwenye tournament, yes.
kabisa.
Na Kongo wanatafuta nafasi ya kuvuka. Umeelewa?
Ndio.
Moja kati ya mechi nzuri sana ilichezwa katika mji wa Korogwe.
Yes.
Nzuri mno, Tanzania wanacheza. Tena nikwambie ilikuwa ni game ambayo ilikuwa ni 50-50. Kwani unakutana kina nani? Ni kina Inonga ambao kila siku mnakutana nao.
Tunacho kabisa.
Nakutana nao.
Kina Mayele ambao mnakutana nao sana. Kwenye mazingira hayo hayo bado una nafasi, una mechi tatu ndani nyumbani.
Okay.
Ambacho mimi ningetamani kimoja tu, sitaki kuiona Stars ikicheza sijui football sijui ya kuvutia, the sexy football. No, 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 no. Mimi nataka kuona nyavu zimetikisika.
Tunafuzu.
Baada ya kutikisika tuna alama tatu. Sasa ni jinsi ya kucheza katika uwanja wa nyumbani.
Mabao yameingia.
Moja kati ya area ngumu mimi naiona ni kucheza katika uwanja wa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Hapa kwa nini nasema ni ngumu? Ni kwa sababu there's a lot of pressure.
Yeah.
Umeelewa?
Sahihi.
Pressure is there, social media is there, sijui nani anasema nini.
Yeah. Yes.
Sisi kwenye vyombo vya habari tunasema kitu gani? Si umeelewa?
Tunazungumza nini?
I see, unajua kuna watu wanaweza ukienda katika media
Sahihi sana.
Mwana Sole mkongwe, kocha anayefananishwa na Huruma pale alipata
nyingine na Huruma
Nimemwona.
furaha kabla ya kuangukia kwenye huzuni kubwa. Kwenye ile moment
Dakika za
Ya.
alipata furaha, lakini alikuja kuangukia kwenye huzuni
mwisho goli la Bayo.
Umeona?
kubwa. Naam.
Yeah.
Sasa mimi ambacho nawaza ni jinsi ya kushinda katika mechi za viwanja vya nyumbani.
Sahihi.
Nadhani umeona siku za karibuni tumekuwa na pressure kubwa. Tulifungwa na Uganda
Sawa.
Yes, nakumbuka.
Tukaweka kidogo matumaini yetu rehani, tukaenda kuqualify mechi ya Algeria.
Yeah.
Away, tukapata alama katika mechi ya Algeria. Tumewafunga Uganda away. Sisi tumefungwa hapa.
Yes, so kuna shida.
Tumewafunga ni Zambia dola Sio?
Dola.
Yeah.
Tumedraw na Ethiopia.
Yeah.
La muhimu tutafute mwarobaini kwa hizi mechi za hapa. Unajua zamani hapa watu walikuwa watoki. Ukiacha mechi wakati uwanja unafunguliwa, tulishinda na Uganda, tukafungwa na Mozambique. Of course Mozambique walikuwa kwa kina Dario Montero, walikuwa moja kati ya timu ziko juu sana.
Pik. Akina Tikotiko.
Tiko Tiko ilikuwa moja kati ya timu ziko juu sana, na walikuja hapa walisema walikuja walitupania kweli kweli. Lakini sasa hivi kidogo tuko advance. Tume advance, tumesogea.
Sana.
Mechi za nyumbani kiukweli tunatakiwa kujifunza ni jinsi gani ya kuzicheza hizi mechi.
Sawa.
By hooks and or crooks, yeah?
Yes.
Ni lazima hizi mechi za nyumbani tushinde.
Za nyumbani lazima tushinde.
Either tunacheza vizuri, either tunacheza vibaya.
Ama vibaya nyasi zitikisike.
Lakini sio nyasi, nyavu
Nyavu
Nyavu.
zitikisike.
zitikisike, magoli yaingie.
Umeelewa? Zile nyasi zenyewe ziumie tu, lakini sisi kuanzia hapa sisi tunaozungumza media, social media, radio, television, wanaojiita makocha wale wa pembeni.
Ndio. Yes.
Mama, kuna makocha wengi wa pembeni wanajiita
Wapo akina
Wapo.
hao, mwana bana.
Ibrahim, wapo akina Wilson Oruma mzee wa Jembia.
Bwana bana.
Wilson bado kaka yangu hapo, maestro, wote tunasimama kwamba makocha wenye professional
Ah, okay.
Umeona?
ambao wamesomea taaluma hii, lakini wapo wale ambao
Kwa hivyo
Wale wa pembeni ambao hawana hata taaluma,
nani
ya
alafu ndo maneno mengi.
changamoto sana.
wanaandika sana.
Na mimi kitu ambacho kimenisikitisha pia, wakati tunaifunga hii kwa sekunde moja sana, Mpwa Tigana Lukinja, unaweza ukatia neno hapa kutokana na ukongwe ambao upo nao kwenye hii tasnia. Inasikitisha. Unajua tunapoizungumzia timu ya taifa ya Tanzania tunaizungumzia Tanzania yenyewe, lakini still bado watu wanaanza kujumuisha vilabu, watu bado wanazungumza mchezaji wetu wa Yanga, mchezaji wetu wa timu fulani amefunga. Hii Mpwa sidhani kama imekaa sawa sawa.
Nianzie hapo hapo nikimnukuu Mwalimu Nyerere kwa kupitia dhambi ya kubaguana, si ndivyo?
Ehe. Yeah.
Aliwahi kuzungumza dhambi ya kubaguana ambavyo jinamizi lake linavyoweza kukutafuna. Unapozungumza kwamba ni national team, national team, timu ya taifa inatoka kwenye mchanganyiko wa vilabu, wachezaji kutoka kwenye vilabu mbalimbali.
National team. Yes.
Dhana ya klabu katika ile nani inakuwa imezikwa. Tunaangalia umoja wetu. Mimi nitakwambia kuna swali linaulizwa hapa, sometimes linakosa majibu. Kwa nini Ghana wafanye vizuri? Kwa nini Nigeria wanaenda kwa kudemadema?
Yes.
Si ndivyo? Usije ukaruhusu kwenye football muwe na mitizamo tofauti ya imani za kidini kama ugogoro. Akifanya kosa mwenye imani hii mkagusa kwamba hii fulani hawa na imani yao wametufungisha. Tatizo sana hilo.
Mkiweza kubaguana kijiografia, huyu anatoka Njombe, huyu anatoka Kagera, simuoni kama Mtanzania, hamwezi kufanikiwa kwenye football.
Kabisa. Mbaya.
Naongea kwa hisia kubwa sana kwa sababu nimepractice hichi kitu. Nimewahi kucheza timu ya mkoani, mimi na wenzangu wawili tulikuwa wageni katika mkoa ambao unazungumza lugha ya ndani muda mwingi. Kiasi fulani wanawapongeza hata kwa lugha ya kwao, unadhania wanakuteta. Kwa hiyo inferior, uwajibikaji ukao uko chini. Ghana wale wanaoteseka kila kukicha kwenye football yao hawako wamoja. Wapo watu wananyoshea familia tu familia kwamba bwana hawa hawana uwezo wa kusaidia timu, wanacheza kupitia baba yao, hawa wanatoka sijui mji wa Kumasi, hawa wanatoka upande wa Accra, hawa Volta. Mkisharuhusu hivyo, timu yenu itakuwa vile inaingia kwenye mashindano, inarudi nyumbani.
Ni changamoto ku okay.
Yeah, not bad. Not bad.
Okay.
Kwa kwenye page za club kuwasifia wachezaji wao.
Wachezaji wao, yes.
Call up ya national team iko, mchezaji wetu anakwenda kwenye national team. Even Europe nzima unaweza kuona sasa hivi wachezaji.
Yes.
Nenda kwenye page ya PSG utakuta wanasifia wachezaji wao. Sio walioitwa kwenye national team. Ameshinda wachezaji wao wanaosifia. Lakini sio hilo general kusema kwamba unajua ni Yanga imeshinda, sijui Simba imeshinda.
Imeshinda.
Hii si sawa sawa. Labda kidogo tunipe sekunde 30 niseme kwamba why football imebadilika sana, watu wanaweza kushinda hata away.
Mnaweza, yes.
Umeona umuhimu wa kukutana na wachezaji, bato za wachezaji wa kigeni katika ligi husika inatoa faida gani? Imetoa faida sio kwa Tanzania peke yake. Kama umeiona mechi ya Rwanda na Nigeria,
Rwanda na Nigeria.
Tumeitazama mechi.
utajua sababu ni moja tu, kwamba wale Wanyarwanda wakati wana tukio la Birori Dodi, nakumbuka mchezaji wa zamani ambaye alisababisha Rwanda isishiriki AFCON kwa sababu ya uraia wake.
Yes. Biloli Dodi.
Mheshimiwa akaamua kuondoa wachezaji wa kigeni wote, muondoke, muondoke, muondoke. Lakini juzi juzi ligi imerudisha wachezaji, unaona APR na wachezaji wasiopungua 4, 5, 6 wa kigeni.
Wa kigeni, yes.
Unaona jinsi gani APR anakuwa na timu nzuri. Sasa wachezaji wa ndani wanapata ushindani mkubwa sana wiki kwa wiki ndani ya mazoezi, kwenye mechi za ligi na kila wamekuwa wanazoea, si umeelewa? Ndio maana unaweza kuona matokeo kama vile Rwanda anacheza na Nigeria, kivumbi kinakuwa cha kutosha kweli kweli, na wao unaona wana sustain, wanacheza football very calm, yani composure ya hali ya juu, unaona kila kitu kipo yani.
Yeah. Kabisa kivu. Yeah.
Ndio haya ambayo hata kwetu yanatukuta.
Kabisa.
Angalieni vijana wetu jinsi ambavyo wanaendelea kukomaa siku hadi siku.
Hadi siku.
Yeah.
Sawa. Sisi tuifunge hivi kick off number 1 kwa siku ya hii leo tukitazama.